Raila amepenya serikalini? Karibu kwenye taarifa zetu za RN Media na kumbuka kusubscribe. Maswali yameibuka kuhusu ikiwa kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga hatimaye ameingia serikalini baada ya kuanza kutangamana na viongozi wakuu wa serikali ya Kenya Kwanza akiwemo Rais William Samoei Ruto. Bwana Odinga pia amekuwa akitangamana na mawaziri. Mnamo Jumatatu iliibuka kwamba Bwana Odinga aliandamana na Rais William Ruto kwenda nchini Uganda kumrai Rais Yoweri Museveni kumuunga Bwana Odinga mkono kwenye azma yake ya kuwania wenyekiti katika tume ya Umoja wa Afrika AUC mnamo Februari mwaka ujayo. Anajiri licha ya tofauti kubwa za kisiasa ambazo zimekuwepo baina ya Bwana Odinga na Rais Ruto hapo awali, hasa kuhusu maandamano ambayo Bwana Odinga alikuwa akiongoza dhidi ya serikali kuhusiana na kupanda kwa gharama ya maisha. Baada ya picha kuhusu ziara ya Rais Ruto na Bwana Odinga nchini Uganda, kiongozi huyo alitoa taarifa akimshukuru Rais Ruto kwa kuanza harakati za kumfanyia kampeni kuwania nafasi hiyo. "Ninamshukuru Rais Ruto kwa kuandamana nami nchini Uganda kunifanyia kampeni kuhusu nia yangu ya kuwania nafasi wenyekiti katika AU," akasema Odinga. Duru zimeiambia Taifa Leo kuwa tayari serikali imetenga fedha za kufadhili safari za maafisa wa ngazi za juu serikalini kusafiri katika mataifa tofauti barani Afrika kuwarai viongozi wake kumpigia kura Bwana Odinga kuchukua nafasi hiyo. Hayo pia yanajiri huku baadhi ya mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza wakianza kufika katika afisi za Bwana Odinga kumweleza kuhusu hali ya utendakazi katika wizara zao. Mnamo Jumanne, waziri wa jinsia Bi Aisha Jumwa alifika katika afisi za Capitol Hill zake Bwana Odinga ambapo alimwelezea hatua ambazo amechukua katika kutimiza usawa wa kijinsia katika idara tofauti za kiserikali nchini. Wawili hao baadaye walifanya mazungumzo na hata kupiga picha. Kando na hayo, imeibuka kuwa kuna uwezekano baadhi ya washirika wa Bwana Odinga wakateuliwa kwenye nyadhifa kuu serikalini. Kutokana na hayo, baadhi ya wadadisi wanasema kuwa kuna uwezekano kuna makubaliano ambayo Rais Ruto na Bwana Odinga waliafikiana walipofanya kikao cha faragha jijini Mombasa mwaka uliopita chini ya uwepo wa rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo. Ndizo taarifa za hivi sasa, mtazamaji wangu, unaweza kusubscribe na kutoa maoni yako hapo kwenye comments.